Unyama mwingi sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tunafahamu hii leo ni Simba Day na kila mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba amekuja kwa namna yake. Kilichonipa mimi furaha na gamu ya kutaka kuzungumza na nataka kuzungumza naye hapa, anatembea kifua mbele kuelekea katika dimba la Benjamin Mkapa, anajiita Guardiola Mnene, Pep Guardiola Mnene. Tunafahamu Pep Guardiola Mnene ni nani kwenye klabu ya Simba soka? Ni Juma Ramadhani Mgunda. Hem, tembea kwanza kama yeye. Huyo Guardiola Mnene. Anajiita Guardiola Mnene. Mimi nataka nizungumze naye. Kwa nini Guardiola Mnene? Mzee, shikamoo.
Mara habari yako?
Kwema.
Habari za kazi?
Upo vizuri?
Yaani uko vizuri sana.
Hata mimi kwenye naona upo vizuri.
100%, 100%.
Sawa. Yaani mimi nimependa. Sasa ndo utembee hivi kweli? Yaani ndo utembee hivi kweli?
Ah, lazima tembee kifua mbele. Wewe listi ya usajili wote uliofanya bado utembee kinyonge.
Yaani kumbe kwa sababu ya usajili ndo unatembea kifua mbele.
Yaani sisi ndio waanzishi wa kila kitu, kila kitu tunaanzishwa kila kitu.
Sawa sawa.
Simba Day, mambo yote.
Ni nyinyi.
Nyinyi tu Simba sisi.
Mimi nimependa bwana, umejiita Guardiola Mnene, umefanana naye kiasi fulani.
Yaani kwa kweli mimi hilo jina sio kwamba nimejipa mwenyewe. Wamenipa jamaa zangu wa Tabata Segerea.
Pale pale Tabata.
Yaani ukifika Tabata Segerea kuanzia stendi sehemu zote ile uliza Guardiola Mnene atakwambia ni nani?
Ni wewe.
Ni mimi.
Ala.
Zamani alikuwa akiniita Haji Manara lakini nikamwambia hilo futilia mbali.
Wewe ni Guardiola.
Ikatoka Haji Manara nikalikataa. Ikaja sijui try again nikamwambia hapana, hiyo lazima nimpe heshima yake.
Ndio.
Au sio? Sasa hivi najiita Guardiola Mnene.
Juma Ramadhani Mgunda, kocha wa boli.
Ramadhani Mgunda sasa boli tembee na itatembea kweli, sio masiala.
Mwenyewe anakuambia boli itembee. Naona unamhusudu kweli Juma Mgunda.
Yaani wacha tu ndugu yangu. Yaani watu walipochaguliwa kipindi kile kuja Simba, watu wakaanza kupiga piga sijui nini nini, lakini sasa hivi wameshamkubali.
Ndio.
Haina maneno.
Sawa. Mimi kwa sababu unakaa Tegeta, I mean Tabata, nitakutafuta tutafanya mahojiano na kutulia, lakini hii leo kuelekea kilele cha Simba Day hapa kwa Mkapa, niambie unavyoona mwitikio wa mashabiki, unavyoona mandhari nje ya uwanja, uko ndani ya uwanja itakuwaje?
Naam. Sawa sawa. Ndio. Wewe unauliza ndevu kwa Osama?
Ndevu kwa Osama.
Unauliza ndevu kwa Osama, unauliza makofi polisi. Wewe angalia mwenyewe jinsi uwanja utapika. Sasa ngapi angalia.
Hivi kuna kwanza saa 4.
Sasa mpaka wewe unafikia mpaka saa 8 itakuwaje?
Yeye mwenyewe ndo anajiuliza sasa, kama saa 4 tu kuanzia saa 1 mimi nilikuwa hapa tangu saa 12. Ndio maana nakuuliza wewe, wewe unavyoona hivi unategemea itakuwaje huko ndani?
Itakuwa mambo itakuwa bam bam, itakuwa mambo bam bam.
Bamba.
Bam bam, hamna shida yote.
Hii tagi lote la kwako ile.
Haina shida.
Ili tagi lote umekuja nalo, si ndio?
Kabisa kabisa.
Na wote wanakusupport.
Na kocha zingine zinakuja mbili ziko njiani zinakuja.
Sasa yani kama sasa hivi una tagi lako na kuna kosa nyingine zinakuja, mmeipania hii siku? Hii siku mmeipania kweli kweli.
Hii yani siku ya leo ni kama vile sikukuu. Ni sikukuu, sio kama vile sikukuu. Yani sikukuu kushinda sikukuu zote. Ushasikia sikukuu ya Pasaka, sijui Krismasi, sijui nini. Hapa ndio penyewe, hapa ndio shamaliza kila kitu.
Hapa ndio penyewe. Sawa, naomba nitajie kikosi chako bana. Pep Guardiola Mnene, Juma Ramadhani Mgunda.
Bwana kikosi. Sikiliza, kikosi siwezi kutaja kikosi kwa sababu nitakuwa siwatendei haki.
Kila mmoja ana kikosi chake. Umesikia? Sikiliza, nisikiliza.
Hapana, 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 hapana. Mimi kikosi kitakachotajwa ndio hicho hicho.
Ona.
Hicho kitakacho mimi nakikubali chote.
Sawa, sawa. Unakubali chote, sawa. Hapa si una tagi lako, mchagulie mmoja yaani kwa niaba yako akutajia angalau kikosi cha kwanza. Nichagulie mmoja. Tagi lako ile.
Mmoja tu.
Mmoja tu nichagulie.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Yes.
Na hapa kwanza kuna mambo vipi mdogo wangu? Sawa. Tulie nizungumze na mdogo wangu hapa. Unaitwa nani?
Lukman.
Wewe unaitwa Lukmani? Sawa. Sasa Lukmani, mimi assignment yangu ni moja. Nitajie wachezaji kikosi cha kwanza line up ya Simba ambao wanatamani waone hii leo. Tuanzie golini.
Kwanza goalkeeper Alisali.
Ali Salim.
Namba 2 Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Namba 3 Shabalala.
Shabalala.
4 anapiga Malone pale. 5 anacheza Inonga.
Inonga.
6 anacheza Kanuti.
Kanu.
7 pale kuna Fabrice Ngoma pale.
Luamba Ngoma.
Au huku kuna Aubin Kramo.
Au Bin Kramo Kwame.
10 anacheza Chama.
Ndio.
9 pale anacheza Baleke.
Jean Baleke. Bwana. Huyu kikosi unaitwa nani umesema?
Lukman.
Lukumani kikosi chake kimenyoka sawa bin Sawia. Anasema anaanza na Ali Salim. Ukimwangalia umri wake na alivyotaja kikosi chake ni nadra sana kuona mtoto mwenye umri kama huu anataja kikosi na majina ya wachezaji yaliyonyooka na kwa position moja baada ya nyingine. Wana Simba sisi wakubwa tu, wala sisi si wanawake, mpaka watoto wanaijua vizuri timu yake. Lukumani, umeanza na nani?
Lukman.
Umeanza na Ali Salim. Unataka uone golikipa mpya akitambulishwa hii leo ni surprise.
Si utakuwepo ndani? Utakuwepo. Unadhani huyo golikipa anayekuja anafanania fananiaje huyo?
Nitakuwa anadaka mishale kama Manula.
Huyo atakuwa kama Manula huyo. Lakini unatamani umuone, si ndio? Sawa sawa. Apart from hao ambao umewataja, yani ukiacha hao ambao umewataja, hii leo nadhani itakuwa ni siku ya namna gani ukiangalia na wale wachezaji wengine ambao wamesajiliwa? Umemtaja Aubin na nani, lakini kuna wengine, itakuwa ni siku ya namna gani hii leo? Power Dynamos watu haribu shughuli ndugu yangu.
Hatuharibu kabisa.
Hatuharibu kabisa. Unaamini ngapi leo wanachukua?
Hao watachukua 4 wanarudi kwao.
Wanapiga nne wanarudi kwao. Nakubali baba, mimi nikuache ukaangalie boli. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiongozwa na Juma Ramadhani Mgunda aka yake Pep Guardiola mnene, anapenda kujinasibisha na Juma Ramadhani Mgunda. Lukumani naye ameniambia hapa na akanipa fresh lineup yake ambayo anaitamani. Kaanza na Ali Salim, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Sheikh Fondoh Malone akicheza na Pacha na Inonga, kamweka Chama, Jeni Jean Baleke, Aubin Kramo Kwame na wengineo wengi amewataja yeye kwa position zake ambazo anatamani. Sijamsikia Miquissone, ningemuuliza hapa angeniambia. Dada vipi?
Poa.
Ujambo? Wewe ni mzima?
Jambo. Mzima wa afya kabisa.
Kabisa kabisa. Sasa mbona uzimpya hujatinga? Eh? Eti hujatinga uzimpya. Eh? Wewe kwani hujatinga uzimpya?
Sina hela. Eh.
Ah, mimi nikajua unao umeusahau.
Ah, ninao nimewasahau nyumbani.
Ah, sasa mbona umesema una hela? Au unataka unipige chaka la macho?
Ndio, lazima nikupiga changa la macho kwanza. Eh.
Ili uone kama nitakununulia.
Ndio hivyo hivyo.
Unataka unipige kizinga?
Ndio maana yake.
Sawa sawa. Vipi lakini ukiangalia mwitikio na wewe, kila mmoja na maoni yako, itakuwa ni siku ya namna gani leo?
Ah, yani leo siku nzuri sana. Eh, siku pekee sana.
Ukiangalia wana Simba walivyofurika hivi unasema hamna dogo.
Hatari. Unyama mwingi.
Unaitwa nani?
Agnes.
Agnes.
Eh.
Simba kindakindaki. Hilo halina mjadala.
Eh.
Sawa sawa. Ah, lakini pia wapo wengine. Kuna unaitwa nani umesema?
Naitwa Josephat Jackson.
Josephat Jackson.
Yes.
Umemsikia Lukumani kikosi chake?
Naam.
Kikosi cha Lukumani kikosi cha aina gani kwako?
Brother, katika Simba ya msimu huu ni Simba ya mtu mmoja anaitwa Uchebe
Ah, ile ya Patrick au Sems ile.
Patrick. Hiyo Simba ndo hii hapa inarudi.
Eh bwana we. Ile mnampiga Nkana goli 3 hapa.
Miquissone bwana mimi nakwambia hivi, kitakachotokea hapa kwa Mkapa leo ni kuonyesha kwamba tunaenda kufanya nini kimataifa.
Eh bwana wewe.
Simba klabu kubwa unajua, mpaka sasa hivi dirisha la usajili limefungwa. Lakini Simba bado wamepewa fursa kwa sababu ya kushiriki nini kimataifa.
Kimataifa.
Kwa hiyo tunasubiri fursa, inawezekana mambo makubwa zaidi yakatokea.
Sawa sawa. Eh bana, mimi nikuache kuangalia boli bana.
Yes. Shukrani sana, shukrani sana.
Kaangalia na burudani nyingine.
Shukrani sana.
Kuna kikeke huko.
Karibu sana.
Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Nilichopenda katika tagi lao ni kumuona Pep Guardiola mnene Ramadhani Mgunda anajinasibisha naye. Ni huyu hapa mwamba anajinasibisha na Pep Guardiola mnene. Tembea bwana, tembea tukuone. Huyo Pep Guardiola mnene. Ni mashabiki wa Simba Sports Club, na hii leo ikumbukwe katika dimba la Benjamin Mkapa nyuma yangu kama unavyoliona kule kuna shughuli hii leo. Unyama ni mwingi, Simba anakwenda kucheza na Power Dynamos kutokea Zambia. Na mashabiki nimezungumza nao hapa. Nilichokifurahia zaidi ni kumuona anajinasibisha na Pep Guardiola mnene, lakini pia kijana Lukumani amenipangia fresh lineup yake. Mimi kilichonishangaza bwana ni wale wachezaji wapya alivyo pronounce, lakini pia kuwaweka katika position zao mmoja baada ya mwingine. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Bruno Kalolela anakupa picha angavu za HD. Tuendelee kutizama Mpenja TV, mengi yanakuja na kuhakikisha utaenjoy na utajifunza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za Kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.